Bi Rukia Liumba ni mwanamke anayemiliki kiwanda cha kusindika unga bora wa muhogo kilichopo kijiji cha Mtendachi mkoani Mtwara kinachoitwa Rum Zahrain Investment. Unga unaosindikwa katika kiwanda hicho unasambazwa katika mikoa zaidi ya mitano. Mama huyu kabla ya kufungua kiwanda, awali alikuwa ameajiriwa kama muhasibu na mwalimu mkuu katika shule moja iliyopo Kongowe jijini Dar es Salaam.
Mfano mimi ninavyochakata ni kwamba ni unga ambao unafuatwa namna mzuri ya usindikaji kufuata kitaalamu, kwa sababu mimi nafanya hii shughuli nafanya na wataalamu, yani nashirikiana na wataalamu, kwa mfano taasisi ya chakula na lishe au watu wa Naliendele, SIDO. Kwa hiyo wote wananipa utaalamu namna ya kutengeneza unga vizuri ambao unaweza kutuwezesha kupata mafanikio mazuri katika ule unga, kwa sababu ule unga unatumika katika mambo mengi. Unatumika ugali, uji, chapati, maandazi, ngano, sijui cha keki, biskuti, unaweza kutengeneza vitu kama hivyo.
Mbali ya kuwa msindikaji, lakini pia anamiliki shamba la zaidi ya eka 100 huku akitumia eka 12 kwa ajili ya kilimo cha muhogo.
Mimi kwanza niliona fursa kwenye muhogo. Kwanza ni zao ambalo linastahimili ukame, lakini pia ukichagua mbegu bora pia unaweza kuvuna kwa uzuri. Lakini pia hili ni zao ambalo kwa sasa hivi ni zao kubwa kabisa la kibiashara.
Ni takriban miaka 9 sasa toka Bi Rukia alipoanza kujikita katika kilimo cha muhogo. Anaelezea mafanikio aliyoyapata.
Mazingira yanakwenda, mimi mwenyewe na watoto ambao wanasoma, natoa msaada kwa watoto ambao wanasoma katika namna hiyo. Kwa hiyo mafanikio yapo, lakini pia wapo ambao wananufaika na mimi, wapo ambao wanafanya vibarua shambani, wanapata riziki kupitia kulima kibarua.
Mama huyu amewahi kushinda tuzo ya mkulima bora wa mazao mchanganyiko kwenye maonesho ya kilimo ya Nane Nane. Lakini je, tuzo hiyo na mengine mengi anayoyafanya anatambuliwa na serikali?
Serikali inatambua kwa sababu nimeitaja taasisi ya chakula na lishe. Kuna mradi wa Kava ambao ni taasisi ya serikali, lakini pia halmashauri inatambua, lakini pia SIDO ni taasisi ya serikali, kituo cha utafiti Naliendele ni taasisi za serikali. Kwa hiyo hao wote ni taasisi za serikali na wanaitambua.
Nyuma yake wapo watu wanaonufaika na uwekezaji wake huo kwa namna mbalimbali.
Nashughulika kufanya kazi shambani humu, huwa nakuja asubuhi nashughulika, nikipata senti narudi nyumbani, napata mahitaji yanisaidia na watoto nyumbani. Kwa maana tunamshukuru tu Bi Liumba.
Nanufaika nalo kwa sababu kwa sasa hivi nilipo nipo chuo. Kwa hiyo tukija hapa tunafanya kazi hapa tunanufaika shambani hapa na hata kiwandani kule tukifanya kazi tunanufaika nayo.